Walio wengi wanaishi katika ukame wa kiroho. Wanaishi katika ukame wa kiroho. Na wengine hata nguvu za kiroho hawazioni katika maisha yao. Ni kweli unakuwa umeokoka, Yesu amekuokoa. Ni kweli Yesu amekusamehe dhambi zako. Lakini wakati mwingine unapotaka kuwa na ushirika na Mungu zaidi, unaona unafika leo kuendelea. Mungu ameahidi kwamba huhitaji kuendelea kukaa katika hali ya mazingira ya ukavu na hali ambayo si ya nguvu katika maisha yako. Katika dunia hii ambayo tunaishi yenye changamoto nyingi, tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Hebu fungua kitabu cha Hesabu mlango wa 11. Hesabu mlango wa 11 mstari, habari ni ndefu lakini labda tungeanza ule mstari wa 16. Kwa utangulizi juu ya mstari huu, mlango huu unazungumzia wana wa Israeli walifika mahali ambapo walichoka kula mana. Sikia, walifika wamefanya nini? Walichoka kula mana. Kwa hiyo wakakumbuka kuwa kule Misri, pamoja na kuwa walikuwa wanateswa na Farao, lakini walikuwa wanakula vitunguu saumu na nyama na vitu kama hivyo na mboga zote zinapatikana Misri. Kwa hiyo jangwani, katika safari ya jangwani hakuna chakula kingine ila ni chakula cha mana kinachotoka mbinguni. Kwa hiyo kila asubuhi Mungu alikuwa wakiamka tu, wakiteremka, wakaenda tu, wakienda hakuna mwendo mrefu, wakifika kule wanaokota, Mungu alikuwa anawalisha. Inasemekana hiyo mana ilikuwa na virutubisho vyote unavyovijua. Tuko pamoja? Ilikuwa na virutubisho vyote unavyofanya nini? Unavyovifahamu. Kwa hiyo baadaye wamekula, wamekula, wamefika mahali wasema, Musa, tumechoka, imetukifu. Imefanya nini? Imetukifu. Hatuwezi kuendelea, tunataka nyama. Unasikia wanasema nini? Tunataka nyama. Nataka nizungumze hivi. Katika maisha ya kiroho kuna wakati fulani ni kama huwa una kifu. Unasema ninaendelea, nimeokoka, nikiangalia wengine ambao hawajaokoka ni kama wana furaha hivi. Ni kama watu wenzangu ambao hawajaokoka ni kama wana faraja kuliko mimi, au wana enjoy, mama anasema mahali hapa. Kwa hiyo, kwa sababu maisha ya wokovu ni maisha ya kujinyima, tupo pamoja. Maisha ya wokovu ni maisha ya kusonga mbele, ni maisha ya kujiangalia, ni maisha ya kujiangalia maisha yako kila siku, kila siku, tupo pamoja. Huwezi kusema kwamba niliokoka zamani na sasa inatosha, lakini kumbe maisha ya wokovu tunamtaka Mungu kila siku. Ndio maana Mungu alileta chakula kutoka mbinguni kila siku ili wale kila siku asubuhi walikuwa wanapata mana na kula. Sasa wakafika wakasema tumechoka, tunataka nyama. Sasa katika mlango huu sio kwamba walikwenda kwa Mungu kwa maneno mazuri, walienda na maneno ya malalamiko.
Walienda na maneno ya manunguniko. Jambo hili lilimpa shida sana Musa. Lilimsumbua kabisa Musa. Akasema, Mungu, hawa watu niwapeleke wapi? Mimi wananidai nyama, nitatoa wapi nyama ya kulisha watu wote hawa ili waweze kula? Mimi nitafanyeje? Lakini Mungu akampa njia. Maana Musa akasema kwamba nimechoka, siwezi kubeba watu hawa kwa sababu wana malalamiko mengi. Alikuwa Musa peke yake na watu milioni 2 wote wanalalamika. Uongozi wa Musa ulikuwa wa kazi kubwa sana. Lakini Mungu akamwambia, usiogope Musa, nichagulie watu 70. Tuko pamoja? Nichagulie watu wangapi? Watu 70 ambao katika kundi hili wameonekana kuwa ni waaminifu. Nitachukua roho ambayo mimi nilikuwa nimekumwagia wewe, nitachukua hiyo roho nitawapa na wao. Tuko pamoja? Kwa hiyo itakuwa kazi nyepesi ya wewe kuongoza kundi hili. Sasa tunasoma pale katika mstari wa 13, 15 pale, tutaendelea pale mwisho. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata katika hema ya kukutanikia, wasimame huko pamoja nawe, nami nitashuka niseme nao huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usichukue wewe peke yako. Kisha uwaambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho, nanyi mtakula nyama, kwa maana mmelia masikioni pa Bwana. Kwa hiyo Musa akateua wale watu 70. Kumbe hata katika kufanya uongozi katika Agano la Kale ilihitaji mtu awe na Roho wa Mungu juu yao. Musa alijaa nguvu za Mungu ndani yake. Ndio maana alifanya mambo makubwa. Tunapoanzia kule Misri na hapa jangwani, neno lolote alilolisema Mungu alikuwa nyuma yake, kwa sababu alikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu juu yake. Kwa hiyo katika Agano la Kale hakuna huduma yoyote ambayo iliweza kufanyika na kufanikiwa bila uwezesho wa kimungu, Roho wa Mungu huwa juu ya mtu yule ambaye Mungu alimtumia. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa 70, ile roho ambayo Mungu alikuwa ameweka juu ya Musa ikamwaga kwa hawa 70, na kwa hiyo mzigo wa Musa wa kufanya kazi ya kuongoza wale wana wa Israeli ikawa nyepesi, kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa juu ya hawa watu 70. Na ungesoma huko mbele, walikuwa wamechaguliwa watu 70, lakini watu wawili hawakuweko wakati wengine wanapokea Roho Mtakatifu wakati Musa alipokuwa anahudumu. Kwa hiyo walikuwa huko kwenye hema. Walipokuwa kule kwenye hema, hawa watu walikuwa wawili. Wakaanza kutabiri kule kwenye hema. Wakaanza kutabiri, wanatabiri kwenye hema. Walitajwa kwamba wanatakiwa wawepo hapa, lakini wao hawakupata nafasi ya kuwepo pale, walikuwa bado kwenye hema huko. Lakini kule kule Roho wa Mungu alishuka, wakaanza kutabiri na kuonyesha matendo ya Mungu kule walikokuwa. Mtu mmoja akaenda kwa Musa akasema kwamba hawa watu wanatabiri, tuwazuie. Musa akasema kwamba mimi ningefurahi ikiwa watu wote wana wa Israeli wote wangetabiri, kwa sababu ilikuwa inajulisha kwamba Roho wa Bwana yuko juu yao. Sasa nataka kuzungumza nini? Baada ya kuokoka, baada ya kumpokea Yesu, Haitoshi tu kuokoka na kufurahia wokovu. Baada ya kuokoka, kila anayeamini, kwa sababu kila anayeamini anapookoka moja kwa moja Mungu anamwitia katika utumishi. Yeyote ambaye asubuhi tulikuwa tunajifunza kuhusu kila mtu kusimama katika zamu yake. Kila mtu hapa anayo zamu ya kufanya. Mungu ana kitu cha kumpa. Hapa hatuna nafasi ya watu ambao wanakuja kusali na kuingia na kutoka. Tuna nafasi ya watu ambao wako tayari kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Na watu ambao wako tayari kwa ajili ya utumishi wa Mungu ni wale watu ambao nguvu za Mungu zinatakiwa kutembea pamoja nao. Kwa hiyo baada ya kuokoka, ndio maana tunahitaji kupokea kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu au kubatizwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio unaotusaidia kufanya mambo yasiyowezekana. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni uwezesho wa kimungu ambao unaingia ndani ya muamini, ndani ya Mkristo yule ambaye ameokoka, ili afanye mambo yasiyo ya kawaida. Katika Agano la Kale wote Mungu alikuwa anawajaza manabii. Hawa manabii ili waweze kufanya mambo yasiyo ya kawaida, Mungu alikuwa anawajaza Roho Mtakatifu juu yao. Ndio maana walikuwa wanasimama na kufanya matendo makuu ya Mungu katikati ya wana wa Israeli. Mungu alikuwa anawajaza Roho Mtakatifu makuhani. Makuhani walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu ili waweze kuingia katika utumishi wa kimungu. Si hivyo tu, wafalme, Mungu kabla ya mfalme yote kuingia katika huduma ya utumishi wa kifalme, Biblia inasema kwamba walikuwa wanawekewa mafuta, wanamwagiwa mafuta ili waingie katika kufanya kazi ya Mungu, wawe watu wasio kawaida. Samson alikuwa ni mwanadamu kama sisi, lakini tofauti na mwanadamu wa kawaida, alikuwa amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake. Ndio maana alikuwa anafanya mambo yasiyo ya kawaida. Biblia inasema kwamba tangu akiwa mtoto tumboni mwa mama yake alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu. Ndio maana akipita Samson, Wafilisti walikuwa wanafanyaje? Wanaweka kwenye makomeo na malango makubwa. Samson alikuwa anabeba namna ya malango. Tupo pamoja. Milango ya mji alikuwa anachukua na kunyanyua na kutupa hivi kama kitu kidogo, kwa sababu uwezo wa kimungu na nguvu za Roho Mtakatifu zilikuwa zinafanya kazi ndani yake. Sasa kwa hiyo tumeona katika Agano la Kale makuhani, wafalme na manabii ili waweze kufanya kazi ya Mungu na viongozi na waamuzi, ilikuwa lazima wapokee nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu alikuwa anawajaza nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana hapa tumesoma hawa 70 ili waweze kuongoza, kulisaidia taifa, ili waweze kumsaidia Musa katika kazi ya kuongoza, ilibidi wajazwe. Ndio maana Biblia inasema kwamba ikachukuliwa roho ya Musa ikaingia ikawa juu yao. Kwa hiyo sasa wakawa anaongoza kwa kadiri Mungu anavyotaka. Uwezesho wa kimungu ukawa ndani yake. Haleluya. Sasa je, sisi katika Agano Jipya, sisi katika kanisa letu tunamhitaji Roho Mtakatifu kuliko kitu kingine ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu kama Mungu anavyotaka. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Wewe binafsi unamhitaji Roho Mtakatifu katika huduma zako, kule kazini kwako, kule kwenye biashara zako, katika kila eneo Roho Mtakatifu unamhitaji ili aweze kukuongoza. Asubuhi ya leo nitataka nizungumze vitu vinne. Roho Mtakatifu, alama za Roho Mtakatifu katika maisha, alama za Roho Mtakatifu katika utendaji katika maisha yetu. Kwa hiyo nitazungumza haya mambo manne juu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Alama ya kwanza ambayo nitapenda kuzungumza juu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu ni alama ya njiwa. Hebu sema njiwa au dovu. Nani asiyemfahamu njiwa? Nafikiri sisi sote tunafahamu njiwa. Hebu fungua katika kitabu cha Luka mlango wa 3.
Injili ya Luka. Mwingine afungue Mathayo 10:17. Kuna mtu akunisaidia kusoma hapo? Luka 3:22. 3:22. Biblia inasema hivi. Basi ikawa, tuanzia pale 21. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Tunaona Yesu alipobatizwa, alipotimiza haki yote, kuna tendo kubwa lilitokea katika maisha yake. Na tendo hilo akapokea Roho Mtakatifu alishuka juu yao. Na Roho huyu Mtakatifu alishuka kwa aina kama kwa kiwiliwili kama njiwa. Lakini Roho Mtakatifu sio njiwa. Lakini aliposhuka watu waliona kama njiwa anaingia ndani ya Yesu wakati Yesu anabatizwa. Ile wiki iliyopita ile alikuwepo mtumishi wa Mungu alihubiri. Alisema hivi, Yesu kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu, kama utajifunza popote, hakufanya muujiza wowote, hakutenda muujiza wowote kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu. Katika miaka 30 baada ya Yesu kufanya nini? Baada ya Yesu alipozaliwa na kuendelea, hatusikii wala hatusomi kwamba amefanya muujiza wowote au ametenda jambo lingine lolote. Lakini baada ya hapa alipojazwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema Roho Mtakatifu alishuka kama njiwa. Na tunasoma katika mlango ule wa 4 wa kitabu cha Luka, ule mlango wa kwanza, mlango wa 19, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenipaka mafuta ili niwahubiri maskini habari njema. Kwa hiyo Yesu baada hapa tunaona alibatizwa, alipobatizwa. Lakini tunapoendelea na mlango wa 4 pale anasema kwamba Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yerusalemu akiongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Ule mstari wa 19 anazungumza, wa 18 katika Luka 4 hiyo hiyo anasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta. Kwa hiyo ukijiuliza wakati gani Yesu alitiwa mafuta, ni hapa siku ambapo alikuwa anabatizwa. Tumeambiwa kwamba Roho wa Bwana alishuka. Tendo hilo lilikuwa tendo kubwa, alishuka kama hua, kama yule ndege hua. Kwa hiyo baada hapo tunapoanza kusoma tunaanza kuona kwamba ndipo matendo makuu ya Mungu yakaanza kufanyika, na Mungu alikuwa anatenda kazi kwa sababu ya upako wa Roho Mtakatifu uliokuwa juu yake. Kabla ya hapo hakuweza kufanya hivyo kwa sababu ilihitaji Roho Mtakatifu. Sasa kama ndivyo ilivyo, sisi je, ili tuweze kufanya kazi ya Mungu, Roho Mtakatifu tunamhitaji kwa kiwango kikubwa sana. Tumesoma katika Agano la Kale, Roho Mtakatifu alianza kufanya kazi kwa wale watu 70 baada ya kushuka Roho Mtakatifu. Na tumeona katika Agano la Kale Mungu akiwatumia wafalme, manabii Na makuhani na waamuzi kufanya kazi ya Mungu wakiwa wamejazwa Roho Mtakatifu. Na katika Agano Jipya tunaanza Roho Mtakatifu akashuka. Sasa nimeeleza kuhusu ishara moja ya Roho Mtakatifu ni njiwa. Njiwa ni alama ya kuonyesha baraka za Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo tunapopokea Roho Mtakatifu ni kuonyesha kwamba Mungu ametupa kibali. Mungu anapenda kutubariki. Katika njiwa, Roho Mtakatifu, njiwa tabia yake ni mpole, ni msafi, ni mvumilivu. Kwa hiyo kwa ishara ya njiwa inamaanisha kwamba tunapopokea Roho Mtakatifu ndani yetu, Mungu anaweka kitu fulani ndani yetu, usafi wa moyo. Anaweka usafi wa moyo. Anaweka uvumilivu ndani yetu. Njiwa hana fujo, tupo pamoja. Ni ishara ya amani. Kwa hiyo tunapokuwa tumempokea Roho Mtakatifu, tabia ya usafi, tabia ya uvumilivu, tabia ya unyenyekevu, tabia ya kushuka na kuogopa uchafu. Njiwa ukimkorofisha kidogo, yeye hataki fujo. Unaona anafanya nini? Anafanya nini? Anafanya nini? Anaondoka. Ndiyo tabia ambayo Mungu huwa tunapopokea ujazo wa Roho Mtakatifu, Mungu anaweka ndani yetu. Njiwa hataki kelele. Tupo pamoja. Hataki kelele. Ndivyo ambavyo, ndio maana picha hii inakuja wakati wa ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alishuka kama njiwa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba tumeona picha hii ni alama ya purity, alama ya usafi katika maisha yetu, alama ya unyenyekevu katika maisha yetu. Kwa hiyo kama kweli tumepokea Roho Mtakatifu, tunakuwa waangalifu namna tunavyoishi, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mpole. Tupo pamoja. Roho Mtakatifu ni mnyenyekevu. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu ana upole wa ajabu. Hata akiona mambo hayaendi vizuri kama njiwa, anafanya nini? Ndio maana Roho Mtakatifu wakati mwingine tunapoishi vibaya, tunapoishi katika njia za ovyo ovyo, tunapoishi katika vificho na mambo ya siri, Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu huwa anahuzunika. Tupo pamoja. Huwa anafanya nini? Roho Mtakatifu anafanya nini? Anahuzunika. Tunapookoka na tunapompokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anapenda kukaa ndani yetu. Akikaa ndani yetu, anataka aone roho ya upole ndani yetu, roho ya unyenyekevu, roho ya kumpenda Mungu, roho ya uvumilivu. Kwa sababu hataki fujo, huwa kama alivyo njiwa tunaweza kumhuzunisha. Katika Agano Jipya tuna mifano mingi ya watu ambao walimhuzunisha Roho Mtakatifu. Lakini tunajifunza alama ya njiwa katika kuonyesha Roho Mtakatifu. Tunajifunza juu ya alama ya unyenyekevu na upole na jinsi anavyoenda kutubariki tunapoendelea katika maisha ya namna hiyo. Hiyo ndiyo tabia ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tutakwenda kwenye alama nyingine ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Alama ya maji. Hebu fungua katika Yohana mlango wa 7:37. Roho Mtakatifu amefananishwa na maji katika maisha yetu. Yohana 7:37.
Amina. Yohana 7:37 imeandikwa, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Mstari wa 38, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mstari wa 39, na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Haleluya. Tunasoma hapa Roho Mtakatifu amefananishwa na maji. Na tumesoma hapa anasema siku ile ya mwisho ya sikukuu Yesu aliinua mikono yake akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yanavyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Haleluya. Anasema kwamba kumbe Roho Mtakatifu amefananishwa na jito la maji linaloingia ndani ya mtu. Na anasema kwamba kumbe mtu ambaye anaweza kupokea, mwenye hamu na njaa. Siku hizi kuna watu ambao maneno ya Mungu hawana hamu kabisa. Tupo pamoja. Naangaliaga TV pale na kwenye Upendo TV naona watu wanavyokwaya baada ya kwaya, hasa vijana kwenye makonseti wanapenda sana kuimba na kucheza. Oh, moyo wangu unasema kama hao watu wangekuwa wanatamani Roho Mtakatifu, Tanzania ingegeuka. Haleluya. Kwa sababu Roho Mtakatifu akiingia ndani ya watu, haleluya, anatafuta watu wenye kiu na njaa. Haleluya. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo unajua watu wengi wanapenda kuja kanisani kuburudika, kufurahia na nini vitu kama hivi, lakini zaidi ya hapo Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema kila mwenye kiu, haleluya, akasema kila mwenye kiu na njaa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amefananishwa na maji. Anasema mito ya maji itafanya nini? Mito ya maji itafanya nini? Itabubujika ndani yake. Ule mstari unasema kwamba, anasema kwamba mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Roho Mtakatifu amefananishwa na mito ya maji ambayo inabubujika. Kwa hiyo maji yakitembea kokote yanakokwenda, kwa mtu mwenye kiu yanaleta baraka. Mtu ambaye alikuwa amechoka na mambo mbalimbali, mtu ambaye alikuwa amechoka na mambo ya dunia, mtu ambaye alikuwa amechoka na maisha, mtu ambaye alikuwa amechoka na mambo mbalimbali ya kawaida, mambo ambayo yamekuwa mzigo katika moyo wake, lakini akipokea haya maji ambayo ni Roho Mtakatifu, anasema inafananishwa na mto ambayo inakuwa ndani yake, inaanza kububujika ndani yake. Kwa hiyo ishara moja moja, alama moja wapo ya Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu anapoingia ndani yake analeta ubichi ndani ya mtu anayeamini na kufanya ule ubichi umiminike, na mito ya maji ikitoka haibaki pale pale, ile miti ya maji inaendelea na kusambaa kwa watu wengine. Tunasoma hivyo katika Isaya 47 jinsi ambavyo inazungumza juu ya jito ambalo lilikuwa linatoa maji kutoka kiti cha enzi. Lilipokuwa linaenda kokote, ile jito lilikuwa linaelekea kokote lilikuwa linakwenda, maji haya ambayo ni Roho Mtakatifu yalikuwa yanapita yanaenda huko na huko, na kokote lilikuwa linakwenda watu walikuwa wanabarikiwa. Vitu vilivyokuwa vimekufa vilikuwa vinafufuliwa, vitu vilivyokuwa vinyonge vinaliwa tena. Samaki ambao walikuwa katika mto ule, kulikuwa na samaki wengi katika mji huo, kwa wavuvi walikuwa wanavua, kwa sababu maji ya uzima yalikuwa yametoka katika kiti cha enzi. Ndio maana Yesu anamfananisha Roho Mtakatifu na maji. Roho Mtakatifu sio maji, lakini ameleta picha ya maji kwamba tukimpokea, tunapokuwa na kiu, na watu wanaompokea Roho Mtakatifu ni watu wenye njaa na kiu tu. Kama umeshiba na mambo ya dunia, unashiba na mambo ya dunia, oh, utasikiaga tu habari za Roho Mtakatifu. Lakini Mungu anawataka watu ambao wana njaa na kiu ndani ya mioyo yao, ambao haoni jambo lolote ndani yao, wanataka watosheke. Kuna mambo mengi ambayo umejaribu, kuna mambo mengi ambayo unajaribu hapa na hapa, lakini huoni utoshelevu wote. Kuna mambo mengi mengi unaweza kunajaribu. Je, fedha zinaweza kukupa utoshelevu? Je, furaha zile na zile zile zinaweza kukupa utoshelevu? Mimi mwenzenu nimegundua, na nisikugundua leo, niligundua miaka mingi.
Utoshelevu naweza kuona, nina utoshelevu kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu. Haleluya. Na hiyo ndio hamu na hiyo ndio njaa yangu, kuona kwamba Roho Mtakatifu anaendelea kunijaza. Nalipenda jito hili la maji, napenda maji haya kila wakati, yani tembelee katika maisha yangu, yatembee, kwa sababu Roho Mtakatifu anafananishwa na maji yanayobubujika. Hebu sema maji yanabubujika. Haleluya. Yanabubujika, ni kama chemchemi. Haleluya. Tunapojazwa Roho Mtakatifu inaingia chemchemi ya uzima ndani yetu. Kokote tunakokwenda, maneno tunayozungumza yanaleta uponyaji na afya kwa watu wengine, kwa sababu Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani yetu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunamhitaji ujazo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kama ulijazwa, tunahitaji kujazwa tena na tena. Hitaji letu kubwa ili kuweza kushinda, ili kuweza kufanikiwa katika kazi zetu, katika maisha yetu, katika huduma tunazozifanya, kwa sababu Mungu ametuita sisi sote kwa ajili ya huduma. Amekupa nafasi moja ile na ile na ile, wewe na mimi, katika kila eneo ambalo amekupanga, ili uweze kuleta tofauti kokote uliko, ili uweze kuleta tofauti kokote uliko, kama ni kazini, kama ni ofisini, kama ni kwenye shughuli zako, na hapa kanisani, na kama hata ni katika huduma ya uimbaji au huduma yoyote tunaweza kufanya. Tunahitaji hili jito la maji ambaye ni Roho Mtakatifu. Amefananishwa na maji ambayo yanatiririka, yakitiririka linakuwa kama jito, popote linapokwenda linaleta baraka. Hebu sema leta baraka. Linaleta baraka. Maji haya yakiingia, si mmeona siku hizi kuna kijani huko nje, kuna kijani huko nje, si vitu vimekauka? Kwa nini vimekauka? Hakuna mvua. Roho Mtakatifu ni maji ambayo yanaleta ubishi katika maisha yetu. Ukiona kanisa limekauka, ukiona nyumbani kwako umekauka kiroho, unaposhindwa hata kusoma Biblia, unashindwa kuomba, unashindwa mambo kadha wa kadha, unamhitaji Roho Mtakatifu. Mwambie lile jito. Siku ile ya sikukuu Yesu alisimama akasema, kila mwenye kiu na aje kwangu anywe, mito ya maji itaingia ndani yake. Haleluya. Maji haya yanabubujikia uzima wa milele. Haleluya. Yanabubujikia uzima wa milele. Hebu sema yanabubujikia uzima wa milele. Wanaweza kupokea, wanaweza kupokea ni wale wenye kiu. Hebu sema kiu. Kiu. Kama huna kiu, unakuwa Mkristo wa dini ya Pentecost Holiness Mission. Pamoja. Unakuwa mnani? Mshiriki wa kanisa la Pentecost Holiness Mission au dini nyingine ulionayo. Ukiona watu wanababaika huko na huko, ni kwa sababu kiu ya Bwana imeondoka. Asubuhi ya leo nina habari njema. Roho Mtakatifu awe maji katika maisha yako. Mwambie kwamba nahitaji nguvu hizi tembee katika maisha yangu. Haleluya. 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 Yule mwanamke akasema, nipe maji ninywe ili nisirudie kunywa katika kisima hiki. Yesu akasema, ninayo maji ya uzima. Alikuwa anazungumza habari za Roho Mtakatifu. Maji ya uzima yanapotembea ndani yako lazima yalete mabadiliko. Haleluya. Huduma yako lazima ibadilike, kwa sababu maji ya Roho Mtakatifu yanabadilisha kila kitu. Roho Mtakatifu anapojaa ndani yako yakiwa kama maji, lazima maji yale yaenee kwa watu wengine, yafanyike baraka kwa watu wengine. Haleluya. Haleluya. Hebu soma katika Isaya 44 mstari wa 3. Isaya 44 mstari wa 3.
Isaya 44 mstari wa 3 imeandikwa, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu ya utakao wazaa.
Haleluya. Anasema pale, kwa maana nitamimina maji juu ya nini? Juu ya aliye na nini? Aliye na kiu. Na vijito vya maji juu ya mahali pakavu.
Anasema nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakaowazaa. Huu mstari tuliosoma katika Luka, tuliosoma katika Yohana 7:37 alitoa hapa. Mungu anasema, Yesu anasema kwamba atamimina maji. Juu ya nini? Anasema nitamimina maji. Hebu soma, rudia pale, anasema nitamimina maji.
Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu.
Anasema nitamimina maji juu yake aliye na kiu. Hebu rudi nyumbani kwako. Hebu rudi kazini kwako. Kiu yako iliyojaa moyo wako. Kama tungechora graph, tuna pamoja. Hebu chora pamoja graph, tuna pamoja. Kwa nyinyi wasomi tuna pamoja. Hebu weka percentage ya kiu yako katika ile graph yako. Ni asilimia ngapi? 10? 20? Ina maana kama huna kiu, kuna mambo haya, ili grafu iliyobaki ni mambo uliojaa, ndio kiu ulionayo. Ndio kiu uliyofanya nini? Ndio kiu ya mambo ulionayo, ambayo unaamka asubuhi, jioni, na hivi na hivi na hivi. Mtu mwenye kiu anapenda kutafuta uso wa Mungu kila siku. Mtu mwenye kiu ni mtu ambaye kila siku anatafuta, anataka Mungu aingilie kati katika maisha yake, kwa sababu bila kiu hii ya nguvu katika maisha yako huwezi kuathiri ulimwengu unaokuzunguka. Haleluya! Huwezi kufanya nini? Huwezi kuathiri bila nguvu za Roho Mtakatifu. Nimekusomea kule nyuma, Musa peke yake alishindwa kuathiri. Tuko pamoja? Ndio maana Mungu akasema kwamba tujaze hawa watu wengine 70 wapokee nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini katika Israeli alikuweko mtu mmoja ambaye alijazwa Roho Mtakatifu, aliitwa Samson. Wote mpaka Wafilisti na watu wote walikuwa wanakimbia wakimwona Samson, kwa sababu nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu ulikuwa juu yake. Mama aliyejaa Roho Mtakatifu lazima ataathiri popote alipo. Baba aliyejaa nguvu za Roho Mtakatifu, maji yale yanabubujika ndani yake, lazima ataathiri mahali anapotokea. Yeyote ambayo kanisa ambalo limejaa, linatafuta, lina kiu na njaa za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anapokuja lazima atajaza, ataathiri mahali pale. Mungu mwenyewe anasema kwamba nitamimina maji. Kwa nini? Hebu soma, nitamimina maji.
Anasema kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu, Nitamwaga roho yangu
Kwa maana nitamimina maji kwa juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wake.
juu ya wazao wako.
Natosha. Kwa hiyo mahali pakavu ni pale unapokuwa na kiu, unasema Bwana nakuhitaji. Siku moja nilikuwa na kuna mshirika mmoja alikuwa ametoka kuokoka. Niliguswa kuzungumza naye maneno ya Mungu. Niliongea naye, nikaongea naye, akapata kiu. Siku ya pili akaniambia, wakati nilikuwa sio mchungaji, nilikuwa mzee wa kanisa. Akasema, mzee wa kanisa, nimejazwa nguvu za Mungu mimi mwenyewe kule nyumbani. Ile kiu ilinipelekea kule nyumbani kwangu, tuwa pamoja. Ile kiu ambayo imenipelekea kule nyumbani kwangu, nilipoanza kuomba, ghafla nimeona Mungu ananitembelea kwa nguvu za ajabu. Akajazwa. Mama yule mpaka sasa ni mama mchungaji. Haleluya. Nguvu za Mungu, ujazo wa Roho Mtakatifu, anajaa mtu mwenye kiu na njaa ya haki. Kule Isimani kulikuwa na mfanyabiashara moja ameokoka na mke wake. Habari za ujazo wa Roho Mtakatifu zilipozungumzwa juu yake, yule mtu alikuwa anaomba, wanamwekea mikono hapokei. Lakini mke wake moyo wake ulikuwa umefunguka, akapokea Roho Mtakatifu, akaanza kunena na kumwadhimisha Mungu katika maisha yake. Yule baba ni wale kabila fulani ambazo huwa wanaona wanawake ni daraja la pili kidogo. Akasema, ananishinda huyu mwanamke mimi kujazwa Roho Mtakatifu? Haiwezekani.
Akaomba kama mwezi, mambo hayaendi. Siku moja akaamua, akasema ninamtaka Mungu na nguvu zake katika maisha yangu. Akasema mnifungie humu ndani, tuko pamoja, mnifungie kwenye chumba hiki ndani, mimi nitatoka mpaka nguvu za Mungu zitakapokuwa zimekuja kwangu, la sivyo aheri nifie chumbani. Hamu yake ilikuwa kubwa sana. Alianza kuomba kule kwenye chumba, anamtaka Mungu, anataka nguvu za Roho Mtakatifu juu yake, anataka Mungu amtembelee, anataka Mungu amtembelee. Ninapozungumza na wewe, naomba ujenge kiu na hamu kwamba hitaji kubwa ambalo tunalo, Mungu anataka aione njaa na kiu katika maisha yako ya kujazwa na uwezo utokao juu. Nguvu za Roho Mtakatifu zianze kutembea katika maisha yako. Maana anasema kwamba atamimina maji kwa wote wenye kiu. Akaingia kuomba, kiu ikaanza, akaanza wamemfungia, anasema sitoki humu mpaka Mungu anitembelee. Ilipofika saa 8 usiku, wakaona anashangilia, anamwadhimisha Mungu. Mungu ameshuka juu ya chumba kile, kwa sababu kiu yake ilipofika, Mungu akamjaza nguvu zile. Haleluya. Akaanza kunena. Baada ya miaka aliacha na biashara yake, Mungu akamuita. Ndiye alifungua makanisa kule Ubenani baada ya zile nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake. Haleluya. Nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu zimefananishwa na maji. Lakini maji haya yanafananishwa na maji yanafananishwa na Roho Mtakatifu. Ndio anasema kwamba nita maji kwa kila aliye kiu. Nchi kavu. Inawezekana unajisikia ukavu. Maombi yako yamekuwa makavu. Unajua kabla hujajazwa Roho Mtakatifu, mambo yanaenda yanakuwa makavu, unajisukuma sukuma tu. Lakini Roho Mtakatifu, uwezesho wa kimungu kutoka juu, unaposhuka juu yako, unakuwezesha, unatembea kwa ushindi mkubwa katika maisha yako. Haleluya. Fungua Kutoka 15 mstari wa 27.
Kutoka 15 mstari wa 27 imeandikwa, wakafikiria Elimu palipokuwa na chemchem 12 na mitende 70, wakapanga hapo karibu na maji.
Haleluya. Hapa kama ungesoma mlango wa 15, wana Israeli walikuwa wamefika mahali, wakafika mahali walipoanza safari tu wakakosa maji ya kunywa. Wakafika mahali panaitwa Mara. Hebu sema Mara, tupo pamoja. Walipokunywa maji yale yalikuwa mengi lakini ilikuwa machungu. Wakamlalamikia Musa, wakasema tunakunywa maji ni machungu hapa, hatuwezi kunywa. Haleluya. Musa akachukua mti akautupa katika yale maji, maji yale yakaponyeka, wakanywa. Lakini walipoenda mbele kidogo, wakafika mahali panapoitwa Elimu. Usisahau neno hili, Elimu ni mahali ambapo ni mahali pa kuburudishwa. Palikuwa na chemichemi 12 kwa pamoja katika Elimu na mitende. Walipofika pale, walipokunywa, walikuwa refreshed. Hebu sema refreshed. Waliburudishwa. Haleluya. Wakakaa pale Elimu. Ndio maana siku hizi mnasikia kuna watu wanaitwa Elimu Pentecost. Usimwasikia? Walichukua jina lao hapa kwamba ni kumbe Elimu ni mahali pa kuburudishwa. Haleluya. Roho Mtakatifu kama maji anapenda kuburudisha moyo wako. Inawezekana umefika Mara ambapo kuna maji machungu mbalimbali yanatembea katika maisha, yametembea wakati fulani katika maisha yako, lakini kuna mahali pa kuburudishwa panaitwa Elimu. Walipofika Elimu, Biblia inasema kwamba waliburudishwa. Palikuwa na maji, kuna jito la maji ambalo walikunywa. Walipokunywa wakaburudishwa. Tena hakikuwa kijito kimoja, vilikuwa oasis 12. Wote walikunywa na kuburudishwa pale Elimu. Mungu anataka uburudishwe. Roho Mtakatifu analeta burudiko la moyo. Je, umepita katika Mara? Mara ni mahali maji machungu. Sijui mambo ya ndoa, sijui mambo ya kazini kwako, sijui biashara zimeanguka kiasi gani.
Pana mahali pa kuburudishwa. Roho Mtakatifu anapenda kukuburudisha. Haleluya. Ni burudiko la ajabu Roho Mtakatifu anapoingia katika maisha yako. Twende katika alama nyingine. Alama nyingine ya Roho Mtakatifu ni mafuta. Haleluya. Hebu sema mafuta. Yeah. Mwanzoni pale nilizungumza, nilisema kwamba wafalme na manabii na makuhani kabla hawajaanza kazi walikuwa wanamiminiwa mafuta. Walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafanya nini? Wanamiminiwa mafuta. Hebu fungua katika Samueli 16. Samueli wa kwanza 16. Mstari wa 3.
Amen. Samueli wa kwanza.
Labda tuanze mwanzoni kabisa pale.
Okay, amen. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanaye. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Akamwita Yese aje kwenye dhabihu, na ukamwita Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehem. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu, akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame huyo uso wake, wala urefu wa kimo chake, maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu itazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitoa pembe yake yenye mafuta, akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Ule mstari wa 13. Ndipo Samueli akatwaa pembe ya mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Daudi alikuwa mtu wa kawaida tu, lakini siku alipotiwa mafuta, haleluya, akawa mtu mwingine. Mafuta ni ishara ya anointing au pako. Tuko pamoja? Mafuta ni ishara ya upako au utendaji kazi usio wa kawaida. Kupakwa mafuta. Ndio maana tumesoma katika Luka 4:18.
Yesu anasimama pale, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenipaka mafuta ni wahubiri. Matendo 10 mstari wa 38 unasema hivi, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na nguvu, naye akaenda huko na huko akitenda kazi njema, akiwaokoa wote walioonewa na Ibilisi. Kwa hiyo tumesoma pale mwanzoni Roho Mtakatifu alijaa ndani ya Yesu Kristo. Na hapa tunaona juu ya Daudi. Daudi baada ya kujazwa Roho Mtakatifu au baada ya kupokea mafuta, alipomiminiwa mafuta mabichi na Samueli, Biblia inasema kwamba akawa mtu mwingine. Akawa mtu mwingine, akawa sio mtu wa kawaida. Biblia inasema kwamba tumesoma, tukianza kusoma habari zake huko mbele, ndio maana aliweza kumpiga Goliati wakati ambapo wana wa Israeli wengine walikuwa wana hofu, wakati ambapo wana Israeli wengine walikuwa wanaogopa, wakati ambapo Waisraeli wengine walikuwa hawana uwezo, hawawezi kabisa. Lakini alikuwa anatokea mtu huyu ambaye ametiwa mafuta, ambaye kama Daudi aliyeweza kuwa anapambana na Sauli. Kwa hiyo na Goliati. Kwa mtu aliyejaa Roho, amejazwa Roho Mtakatifu, hata hapa hakuna cha kumwogopepa. Mapepo hayawezi kumwogopepa, nguvu za giza haziwezi kumwogopepa, uwezo wote hawezi kumwogopepa. Mambo yote yanayosimama, Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu ni uwezesho wa kimungu ambao unakaa ndani ya mtu ili aweze kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Haleluya. Tunaona Daudi baada ya kupakwa mafuta, Goliati ambaye alikuwa anaogopesha watu wote kwa siku 40, kijana mdogo ambaye amejaa nguvu za Mungu, amejaa Roho Mtakatifu, amepakwa mafuta ndani yake. Goliati alikuwa anamuona mtu wa kawaida. Maana alijivuna sema, wewe Goliati utakuwa kama sawa na simba niliyowahi kuua, utakuwa sawa na dubu niliyowahi kuua, wewe huna lolote, sikutishii. Ninapokuja kwa jina la Bwana mambo yote lazima yaanguke. Tunapozungumza mambo ya ujazo wa Roho Mtakatifu, tunatakiwa tuelewe kumbe ni uwezesho wa kimungu ambao unaingia ndani yetu kutusaidia kufanya mambo yasiyo kawaida. Huwa anashangaa, labda hapa tumezoea tunapoomba na wagonjwa wanapofunguliwa, tunapoomba tunaomba kwa jina la Yesu, tunaona shetani, mapepo yanaondoka. Tunaomba kwa jina la Yesu, watu wanaokoka. Wewe unafikiri ni kitu cha kawaida? Bila nguvu za Roho Mtakatifu, bila uwezesho wa nguvu za Roho Mtakatifu, mambo tunayofanya hayawezekaniki. Tunasoma katika mlango wa 16, anasema ishara hizi zitafuatana pamoja na wanaoamini. Kwa jina langu wataweka mikono juu ya wagonjwa, watatoa pepo, na hata wakinywa vitu vya kufisha hata wadhuru kabisa. Unadhani alikuwa anazungumza watu ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu? Hawa waamini ni watu ambao walikuwa wanakubali wamepokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ishara zilikuwa zinafuatana pamoja nao. Haleluya. Baada ya kumwamini Yesu, iwe kiu na njaa yako kwamba Mungu nimiminie mafuta haya. Tunaona kumbe Roho Mtakatifu ni mafuta, ni ishara Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Roho Mtakatifu ni kama mafuta yanamiminwa. Haya mafuta yakimiminwa yanaleta baraka, yanaleta kufunguliwa, yanaweka huru. Mtu ambaye amepakwa upako wa Roho Mtakatifu unafungua vifungo vya namna yoyote. Haleluya. Upako wa Roho Mtakatifu unafungua vifungo vya aina yoyote, vifungo vinavyowafunga watu, vifungo vya mila, vifungo vya maagano mbalimbali za koo, vifungo vya magonjwa ya kurithi. Vifungo hivi vinaweza kufunguliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zinatenda kazi katika watumishi wa Mungu ambao wanajitambua wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo upako unavunja vifungo. Unasikia? Upako wa Roho Mtakatifu unafungua vifungo. Tumesoma katika hiyo mlango wa 10:38, anasema kwamba habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na nguvu. Haleluya. Yesu aliweza kufungua vifungo, aliweza kuponya wagonjwa, aliweza kuwahurumia watu, aliweza kuwasamehe wenye dhambi, aliweza kubadilisha mazingira, kwa sababu upako wa Roho Mtakatifu ulikuwa unakuwa juu ya mafuta ya Roho Mtakatifu yalikuwa juu yake. Kama tunavyoona Paulo hapa Daudi akawekewa pembe, mafuta yakamwaga juu yake. Alipopokea zile nguvu za Roho Mtakatifu, akawa si mtu mwingine, nguvu za Mungu zikaanza kutenda kazi ndani yake. Haleluya. Tunatamani mafuta haya. Tunatamani mafuta haya. Tunataka Mungu ajaze mafuta katika maisha yetu. Mafuta katika mahali ambapo pamekuwa pakavu, mafuta mahali ambapo huoni matokeo. Najua watu wengi hamuoni matokeo katika maisha yenu. Maombi yamekuwa ya kawaida kawaida tu, lakini huyu Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu atakapoingia, kiu ya Roho Mtakatifu itakapoingia, tumeona picha ya kiu ndani yako inapokuwa juu ndani yako, na Mungu akisha kupaka mafuta utakuwa sio mtu wa kawaida. Hamu yako na njaa yako ni kuona mapenzi ya Mungu na kazi ya Mungu zinatendeka katika maisha yako. Nataka nikwambie, mwanzoni huyu Daudi alikuwa mtu wa kawaida kawaida tu, lakini baada ya Samueli kuweka pembe ya mafuta juu yake, Roho Mtakatifu akashuka juu yake, akawa si mtu wa kawaida. Haleluya. Nguvu za Mungu zikaanza kutembea, uwezo wa kimungu ukaanza kutembea. Ndiyo baadaye akawa mfalme ambaye ni mfalme bora kuliko wafalme wote walikuwepo. Mtu mtunzi wa nyimbo, wa zaburi, mwimbaji na mtu anayeabudu na kumtukuza Mungu katika uzuri wa utakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Roho Mtakatifu, mafuta haya yanapokuwepo, yanaleta ufahamu wa kiroho, yanaleta elimu ya kimungu, yanaona thamani ya Mungu katika maisha yako. Wakati ambapo saa hii thamani ya Mungu haipati sehemu, haipati heshima inayostahili katika maisha yako, wakati huoni heshima ya Mungu ndani yako, huoni uwepo wa Mungu, umwambie Bwana, nahitaji mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu, kama ambavyo umesema nahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu. Mungu anapenda kukumiminia haya mafuta. Tumesoma akawa mtu mwenye nguvu sana. Mafuta haya yanapotenda kazi katika kanisa, patakuwa na furaha, panakuwa na umoja, panakuwa na baraka. Mafuta ya Roho Mtakatifu. Mahali ambapo mafuta ya Roho Mtakatifu yanapotenda kazi, kanisa linakuwa moja, wenye nia moja, wenye nia moja ya kutenda mambo makubwa ambayo Mungu anafurahia. Haleluya. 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 Kwa hiyo tunahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kwa hiyo nimezungumzia alama tatu za alama za Roho Mtakatifu. Nimesema kama hua, kama maji, kama mafuta. Sasa Mungu anataka kila siku tuwe na hamu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuja katika eneo la maombi. Tuko pamoja? Anakuja katika eneo nini? La maombi. Siku ile ya Pentecost, Yesu akasema, tunasoma katika Injili ya Luka mlango wa 24, anasema msiondoke hapa mpaka mvikwe uweza utokao juu. Kanisa la mwanzo halikufanikiwa kuhubiri Injili bila Roho Mtakatifu. Walikuwa mitume 12 tu, lakini baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu walitikisa na kupindua ulimwengu kwa sababu ya ujumbe walikuwa nao. Walibadilisha mazingira kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu zilikuwa zinatenda kazi yao. Yesu aliwaambia wasitoke Yerusalemu mpaka wavikwe uweza utokao juu. Katika mlango wa pili wa kitabu cha Matendo ya Mtume tunaona wakawa siku hiyo pamoja wakiwa wanaomba, wakimwadhimisha Mungu katika maisha yao. Tunasoma Biblia inasema kwamba katika mlango wa pili anasema ukaja uvumi kama uvumi wa upepo na ndimi za moto zikawakalia, wakaanza kunena kwa nini? Kwa lugha.
Mungu alivyokuwa anafanya nini? Alivyowajalia. Wote wakaanza kunena kwa lugha. Na watu walikuwa wanasikiliza. Watu wakasema kwamba kila watu waliona wakinena kwa lugha zao, kwa kabila zao, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa amewakalia. Kuanzia hapo Injili ilianza kuhubiriwa kwa nguvu. Lakini ishara ya kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu, walianza kunena kwa lugha. Hebu fungua katika mlango wa 12 pale katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Fungua Biblia yako. Ndio mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekosti, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Ishara mojawapo kwamba umejazwa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Hebu sema kunena kwa lugha. Hiyo ndio dalili ya kwanza ambayo Mungu huwa anaonyesha kwa watu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu tumesoma hapa na tungesoma maandiko mengi mengi katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wote ambao walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu walikuwa wananena kwa lugha. Kwa hiyo tunapojazwa Roho Mtakatifu, Mungu huwa anatupa lugha, ni lugha ya maombi. Tuko pamoja. Na nimezungumza hapa kunena Roho Mtakatifu haji barabarani huko kwenye mashughuli yako mengi. Anakuja wakati ambapo umenyenyekea, una kiu, una njaa, unataka njaa, Mungu akujaze. Ndipo Mungu unapokuwa katika hali ya maombi, hali ya kutaka. Nimekutolea mfano wa yule mchungaji wa Isimani, jinsi ambavyo alikuwa haridhiki, anataka kiu. Tuko pamoja. Watu wengi wanapenda kuombewa, sawa? Utakuwa unaombewa, lakini wewe mwenyewe unapokuja hapa, unapokuwa na kiu, una kiu na mambo ya Mungu, unataka Mungu akutembelee, unataka Mungu atende kazi katika maisha yako, unataka Mungu abadilishe. Kuna Wakristo wengine ambao waliokoka siku nyingi wamekauka. Kuna matumaini hata kwako asubuhi ya leo. Kama unasikia umekauka muda mrefu, unajaribu kuomba, huoni kama kuna nguvu zinatembea ndani yako, Roho Mtakatifu, ishara mojawapo ni pale Mungu huwa anatupa lugha. Kuna siri kubwa sana kwa nini watu wanapojazwa Roho Mtakatifu wanaanza kunena kwa lugha. Na tumeona katika mlango wa siku ya Pentekoste, siku ile wale mitume walianza kunena kwa lugha, walikuwa 120, wote walikuwa wananena. Na tumeambiwa kulikuwa na makabila 16 pale, walisikiliza watu hawa wakinena kwa lugha. Kunena kwa lugha ndiyo ufunguo wa mambo mengine ya karama za rohoni. Unanisikia? Tunapoendelea kumwomba Mungu katika kunena, wakati mwingine ni lugha ya ibada, wakati mwingine ni lugha ya maombi mazito, tupo pamoja. Wakati mwingine, kwa hiyo kwa njia ya kuanza kunena, tunapoanza kujizoeza kwa neno la kunena kwa lugha, naomba Mungu awasaidie wapendwa, wale ambao wamejazwa Roho Mtakatifu na wale ambao mnapokea mambo ya Roho Mtakatifu ndani yao, kiu ya kuanza kuomba. Unapoanza kunena, Mungu anaanza kufungua na vitu vingine ambavyo huwezi kuvijua. Kuna siri kubwa sana. Watu wanapoendelea kunena, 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 wanapomwadhimisha Mungu katika kunena. Na mara nyingi watu wananena wakati tunaomba. Ni uwezesho wa kimungu ndani yako. Mungu anaanza kukukalia unapoendelea kunena na kunena, Mungu anafungua na vitu vingine.
Kuna faida nyingi, muda huu hautoshi kuzungumza juu ya faida za kunena kwa lugha, lakini nizungumze kwa uchache mambo matatu. Fungua katika Wakorinto 14 mstari wa 4. Wakorinto 14, Wakorinto wa kwanza 14:4. Hebu fungua pale.
Amina. Wakorinto wa kwanza 14:4 imeandikwa, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake.
Anasema yeye anenaye kwa lugha anajijenga nafsi yake. Kwa hiyo kunena kwa lugha unajijenga bila kuelewa jinsi ambavyo haya ni mambo ya rohoni. Mungu anaanza kukusaidia, unajijenga, imani yako inainuka, ujasiri wako unainuka, nguvu zinainuka unapoendelea kunena kwa lugha. Mungu anafanya. Usiache. Haleluya. Kama umejazwa Roho Mtakatifu, endelea, kwa sababu hii ndiyo njia pekee ambayo Mungu ametupa. Unajijenga nafsi yako, imani yako inakuwa thabiti, maombi yako yanakuwa na nguvu nyingi. Tuna pamoja. Uwezesho wa Mungu unakuwa mwingi, na baadaye Mungu anaanza kuletea karama na vipawa na huduma mbalimbali ambazo Mungu anaweka unapoendelea kunena. Jumatatu nilikuwa na darasa hapa, niliwaambia kwamba kama utanena kwa saa moja kwa siku, uniambie baada ya mwezi mmoja yale ambayo Mungu amefanya katika maisha yako. Haleluya. Nilizungumza na darasa la hapa, nikasema kwamba kuna siri kubwa. Kama sisi ambao tumeokoka tunahitaji kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha tunapojazwa na Roho Mtakatifu ni uwezesho wa kimungu ndani yetu kutusaidia, kutuwezesha. Na Mungu anafungua vitu vingine tunapoanza kunena kwa lugha. Lugha hii inaweza kuwa lugha ya mbinguni au lugha ya malaika au lugha yoyote mahali fulani duniani, lakini Mungu anaweka ndani yetu. Lugha hii ni lugha ya ibada. Lugha hii ni lugha ya kumwadhimisha Mungu na kumpa Mungu utukufu. Kwa hiyo Biblia inasema kila mwenye kiu. Haleluya. Kama una kiu, maneno haya yanakupita tu. Tuko pamoja. Lakini kama una kiu, na uwe kama yule baba wa Isimani ambaye anasema siwezi kuridhika na hali hii, nahitaji nguvu za Mungu ndani ya maisha yangu. Mungu anapenda aone Roho Mtakatifu anakutembelea, anakutembelea na kuzidi kukutembelea. Kwa hiyo inajenga imani yako, unainuliwa kiroho. Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba maombi mazito mbele za Mungu. Warumi 8:26. Soma. Anatusaidia kuomba maombi mazito. Hebu soma.
Warumi sura 8 mstari wa 26 imeandikwa, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo.
Anasema Roho Mtakatifu huyo ambaye ni maji, huyo ambaye ni mafuta, anatusaidia udhaifu wetu. Endelea.
Kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo.
Anasema hatujui kuomba kama ipasavyo.
Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Anasema Roho Mtakatifu tuombea kwa kuugua kusifanya nini?
Kusikoweza kutamkwa.
Kusoweza Mpendwa, ukiona unaomba uone mpaka machozi yanatoka kwa wingi, sio kazi ndogo. Tupo pamoja. Ina maana Mungu anashughulika na roho yako. Ndio maana Roho Mtakatifu ndiye anatuwezesha. Zamani wa Pentekoste walikuwa wanaitwa watu wa kufanya nini? Wa kulia. Tupo pamoja. Roho Mtakatifu alikuwa anatenda kazi katika maisha yako. Machozi ni dalili ya kunyenyekea. Machozi ni dalili ya kushuka. Ni Roho Mtakatifu, ule moyo mgumu, ule moyo jeuri, tupo pamoja, kama mafuta analainisha moyo mgumu ule, uanze kumwabudu Mungu kwa uzuri wa utakatifu. Maombi mazito. Hebu sema katika, soma tena. Naye Roho Mtakatifu fanya nini?
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu.
Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu wetu.
Kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo.
Kwa sababu hatujui kuomba kama tupasavyo kwa Kiswahili. Tupo pamoja?
Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua
Anasema Roho Mtakatifu aliyo ndani yetu hutuombea kwa kuugua Kusikoweza kutamkwa.
kusikoweza kutamkwa.
Siri kubwa ni kiu. Jinsi tunavyojikabidhi kwa Mungu, tuna kiu na njaa ya Bwana. Haleluya. Mtu mwenye kiu atapenda ibada. Haleluya. Mtu mwenye kiu atapenda utumishi wa Mungu. Mtu mwenye kiu atapenda kuona kazi za Mungu inasonga mbele. Mtu mwenye kiu utamuona. Haleluya. Mtu mwenye kiu ni mtu ambaye amenyenyekea, moyo wake umevunjika, Moyo wake una usafi. Mtu mwenye kiu anasema kwamba Roho Mtakatifu anakuja tunapoomba, hutusaidia kuomba. Roho Mtakatifu ni roho wa maombi. Haleluya. Roho Mtakatifu ni roho wa maombi. Bila msaada wa Roho Mtakatifu maombi yetu yanakuwa makavu. Maombi yetu yanakuwa sio ya kina. Lakini Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu analeta maombi yetu yawe na nguvu. Maombi yetu yenye kumgusa Mungu. Haleluya. Maombi yenye kufanya nini? Kwa hiyo lazima Roho Mtakatifu afanye nini? Ahusike. Kwa hiyo anatuwezesha, anawezesha maombi yetu, anawezesha huduma yetu. Lakini tumeona pale kunena kwa lugha kuna mjenga mtu, kuna jenga imani, kuna jenga maisha ya kiroho, kuna fungua vifungo fulani kwa njia ya ujazo Roho Mtakatifu. Jambo lingine ni kwamba kwa Roho Mtakatifu ndipo tunaweza kuwa mashahidi. Tunaweza kuwa mashahidi wa Mungu. Je, kushuhudia kwako imekuwa nyepesi? Au tukisema unaogopa kuwashuhudia wengine? Wale ambao tunaonaga hawana ushuhuda maeneo yao, huwa tunasema kwa basi tukupange wewe uende kushuhudia wapi? Sehemu nyingine, kwa sababu hapo ushuhuda wako hauko vizuri. Tuko pamoja. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu ndio anafanya tuwe mashuhuda. Niseme wapendwa, sisi sote hapa tumeitwa ili tuwe watumishi wake katika maeneo aliyotupanga. Haijalishi unafanya nini, tuko pamoja. Lakini kule uliko Mungu amekupa utumishi uwe shahidi wa Yesu Kristo, uweze kuwashuhudia wengine habari njema, uweze kuwaombea wagonjwa na wenye mapepo waweze kufunguliwa, uweze kuweka mikono yako juu ya wagonjwa na wafungwa walio huko, waliokata tamaa huko uliko. Tuko pamoja. Kama ni kazini kwako, kote uliko. Haleluya. Mungu amekupa nafasi hiyo. Lakini hilo litawezekana unapompa nafasi Roho Mtakatifu, unapojenga kiu ya kumtafuta. Haleluya. Unabaki kwenye kazi yako. Kama wewe ni ofisa, unakuwa afisa huko huko. Tuko pamoja. Haleluya. Huko uliko uliko, lakini nguvu za Mungu zitembee katika maisha yako. Haleluya. Nguvu za Mungu zitembee katika maisha yako. Lakini hiyo itawezekana Mungu ukiwa na kiu na njaa ya Bwana. Na Mungu ni mwaminifu.